Tumekuja hapa na hii si mara ya kwanza. Tulikuja hapa mwaka wa 2022. Tukakuja hapa tukawaomba kura katika ile njia ya bottom up. Si mnakumbuka hivyo? Tukapiga hesabu tukasema hii serikali itakuwa ni serikali ya kutetea wananchi. Na mimi nimepotea kwa mwaka moja unusu kwa sababu nilikuwa mgonjwa sana, nikalazwa hospitali, nikafanyiwa upasuaji, lakini niliporudi nimepata nchi imebakwa. Niliporudi nilipata watu wananyongwa na kuuawa. Niliporudi napata vijana wanapigwa risasi mguu. Niliporudi napata ile mambo tuliambiwa bottom up imekuwa ile tuliambiwa pesa mfukoni. Tulidhani hii pesa itafika kwa mtu wa bodaboda, mama wa soko, vijana. Ninaweza kukaa hapo mahali watu wanauawa, mahali wananchi wanateswa, gharama ya maisha imekuwa juu. Sasa nimerudi katika hii kiwanja. Hii kiwanja sasa. Ule gavana wenyu Kaimati anafanya kazi? Anafanya kazi. Mvua ikinyesha hakuna drainage. Hospitali ya makazi ya kukomboa Mombasa. Si namna hiyo? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Mombasa ama tusikomboe? Tukomboe Kenya ama tusikomboe? Nauliza, kwani Mgiriama hawezi kuwa gavana? Mimi nauliza, Mjaluo hawezi kuwa gavana? Mimi nauliza, mtu, kabila yangu ni Kenya. Kabila yangu ni Kenya. Na sasa sisi lazima tushikane. Juzi walikuwa wanaandika vijana kazi hapa katika bandari. Sasa ni waziri. Si ni huyo huyo alikuwa anatuambia mimi nifanye kazi na William Ruto, eti nishike mkokoteni mimi, kwani mimi ni mjinga? Nifanye kazi atakataka asukume huko State House. Si namna hiyo? Mimi nataka kuambia hao viongozi wote, mumedhulumu watu wa Mombasa. Mumewadhalilisha. Mombasa Waters imepigwa mnada. Mombasa Waters iliyokuwa ikipokea ufadhili wa World Bank sasa imepewa Wizara ya Maji Nairobi. Mombasa Water is being controlled from Nairobi. Alafu hao watu wanatengeza pesa kwa mwezi 6, wana renew contract kila siku. Mimi nauliza nyinyi, mko na maji safi? Mko na maji safi? Mko na maji safi? Huyo ni gavana wa Kaimati. Niendelee nisiendelee? Ameweza kufanya biashara haramu, tenda ya shilingi bilioni 17. Bilioni 17 ati anafanya tenda ya kuzoa taka hapa Mombasa. Na hiyo tenda amepatia kampuni moja ya Ghana. Hiyo kampuni iko na mtoto wa jamaa fulani hapa. Tunamaliza kwenda kotini na yeye, alafu tukuje kwa wananchi tuwaambie ni nini wanafanya. Mombasa County inapata shilingi bilioni 16.5, 16.5 billion ya kuweza kusukuma hii Mombasa County kwa mwaka, ya shilingi bilioni 17. Alafu munaanza kukata shilingi 500 kwa wananchi. Mimi nataka kuahidi ile kesi iko kotini, inakuja mwezi wa 5, tutahakikisha pesa yenyu haiendi popote. Si namna hiyo? Si nyinyi mnaniona? Si mnaona hii mwili yangu? Si mnaona mimi ni slim? Si mnaona? Lakini hii ni chuma ya reli, si mnajua? Hii ni nini? Chuma ya reli. Mimi nauliza, iko dhambi mimi nikienda hapo juu nitoe hao wakora nilete huduma hapa chini? Iko dhambi? Mnasema niende juu? Niende juu? Tutwange hao? Tufagie? Nikisema harambee unasema fagia, si namna hiyo? Harambee! Harambee! Joho! Abu Joho! Gavana Kaimati! Dawa za kulevya! Wakora wote! Wauaji wote! Harambee! Harambee! Asanteni sana, mimi nawapenda sana, na tutaanza sasa kutembea kabisa na kuweza kuungana na nyinyi. Mijikenda hoye! Mijikenda hoye! Haya, jeshi yangu, jeshi yangu, tutulia Mijikenda. Leo tumefanya mkutano na viongozi wa Mijikenda. Tumesema Mijikenda Ni asilimia 39 ya hapa watu wa pwani, 39 wamekuwa wakizoeshwa kupigishwa kura, lakini saa ya kukula wanaambiwa wafagie huko nje. Si namna hiyo? Safari hii kabila yote haitakaa nje kukula, tutafinyana hapo ndani tukule. Waziri wote wae, wabunge wote wasaliti wae, MCA wote hawajielewi wae. Na wakikuja hapa, mimi nasikia wanakuja Jumatatu, mutakula hamutakula, mutakula hamtakula. Na kuna wengine wako na akili haieleweki, kazi yao ni kuita wamla, lakini kura mpigie handsome boy. Mumeipata kura ya nani?